E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niliweza kuwapatia kuhusiana na zile voice ambazo ziliweza kuvuja ambazo zinasikika. Mwanamke aliyekuwa mke wa katibu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu katibu wa Masanja Mkandamizaji kutoka kwenye kanisa lao la Feel Free Church. Yule mwanamke bwana ambaye anajulikana kwa jina la Naomi ambaye alikuwa ni mke halali kabisa wa marehemu katibu ameweza kufunguka mambo mengi sana. Na baadhi ya hayo mambo, tuseme mambo yote aliyozungumza nilikuletea, sio baadhi, kumrazi, sio baadhi, mambo yote ambayo aliyazungumza niliweza kukuletea. Japo sasa katika yale mambo ambayo aliyazungumza anadai ni kama amezungumza robo tu, lakini robo tatu yote bado hajayazungumza. Na hiyo yote ni anasema anahofia maisha yake kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa hivi anawindwa sana. Anasema kuwa watu wengi wanamuwinda, watu wengi wanamuulizia. Anasema kila anayefika pale nyumbani kwa sababu sasa hivi kwanza ameshajificha, hayupo pale nyumbani kwake alipokuwa anaishi, yupo kwa mama mkwe wake. Anadai amejificha huko kwa sababu ya kuepuka na kulinda usalama wa maisha yake. Sasa anadai kwamba kipindi bado yuko pale nyumbani, kila mtu ambaye alikuwa akifika pale, yani wa kwanza kumuulizia ni yeye. Sasa akawa anasema ina maana hao wanaokuja nahisi wametumwa kwa sababu haiwezekani huyu ni marehemu, yani marehemu alikuwa na ndugu wengi, alikuwa na wazazi, kiachilia wazazi alikuwa na jamaa, alikuwa pia na wadogo zake, kulikuwa pia na watu wengine ambao wanafahamiana naye. Kwa nini wao hawauliziwi? Kila anayefika ananiulizia tu mimi. Hawamuulizii hata mama wa marehemu, hawamuulizii baba wa marehemu, hawamuulizii kaka wa marehemu, hawamuulizii dada wa marehemu, hawamuulizii mdogo wa marehemu. Kila anayefika wananiulizia mimi. So nikahisi kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea na wenda wananitafutia target waje wanilipue. Sasa Masanja Mkandamizaji bwana, baada ya kusikia hayo maneno na huyu pia Naomi ambaye ni mke wa katibu amefunguka pia mengi kuhusiana na issue nzima ya Monica huyu alivyokuwa na mahusiano na huyu mke wa Masanja alivyokuwa na mahusiano na katibu. Amefunguka hayo yote walivyoenda Dubai. Huyu mke wa Masanja akawapigia simu akaanza kulia kuwa wai wameenda huko Dubai kwenye honeymoon pasipo kumuaga na nini, yani mambo mengi ambayo huyo mke wa marehemu ameweza kuyafunguka na nimekuletea kabisa part 1, part 2, part 3, au sio? Sasa Masanja Mkandamizaji bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana ni kama vile amejibu sasa kuhusiana na hiki ambacho mke wa marehemu ameweza kukizungumza. Kwanza kuna posti hapa kama mbili ambazo kaweza kuziposti. Posti ya kwanza ameposti picha zake kama 8, 6 za mule kanisani ambako alikuwa akiendesha ibada, lakini pia picha ya kwanza kabisa hapa ni ya kwake pamoja na ya mke wake wakiwa wanamuomba Mwenyezi Mungu. Alafu akaja akasema kwamba tumemaliza ibada ya leo Jumatano salama. Asanteni kwa maombi yenu. Unaona bwana, hiyo ni siku ya jana. So anasema tumemaliza ibada ya leo Jumatano salama na asanteni kwa maombi yenu. Hashtag tukutane Ijumaa jioni tena ibadani. Na ibada itaanza saa 10 jioni. Hashtag unatafuta pa kukomentia, alafu akaweka emoji ya kucheka kwamba unatafuta pa kukomentia. So hapa amezifunga komenti, hataki komenti za watu. Unaona bwana, hiyo ni posti ya kwanza. Lakini posti ya pili akaja akaposti tena akiwa yeye pamoja na mke wake. Alafu nakuja na kusema kwamba my dear friends, mimi na msukuma wangu tunawapenda sana na tunawatakia Alhamisi njema na yenye baraka tele. Anasema tukutane ibadani Ijumaa ya kesho. Unaona bwana. So huyo ni Masanja Mkandamizaji. Hii sasa ni siku ya leo ambapo pia amekuja na kuweka hizo posti. Anasema mimi na mke wangu tunawatakia Alhamisi njema. Richa maneno ambayo anasambaa mitandaoni, richa skendo tofauti tofauti ambazo zinasambaa mtandaoni wa mke wa marehemu kuthibitisha kuwa bwana mke wa Masanja ni kweli alikuwa na mahusiano na mume wake na walifanya vitu vingi. Lilian Mwasha ndo aliyehusika katika mke wa Masanja anakuambia eti mke wa Masanja, mke wa katibu, marehemu katibu yule Naomi anakuambia kuwa Lilian Mwasha yani ndo mtu ambaye anajua mchongo wote.
wa penzi la katibu na mke wa Masanja. Na huyu Lilian Mwasha ni rafiki wa Masanja Mkandamizaji, ni rafiki wa mke wa Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo manake ni kama vile, ndio maana Mange Kimambi anakuambia kikulacho kiku nguoni mwako. Kwa sababu Lilian Mwasha ni mtu ambaye aliaminika sana kwa Masanja Mkandamizaji, lakini kumbe kuna kamchezo ambako anafanya nyuma ya pazia kati yake pamoja na mke wa Masanja Mkandamizaji. Du, hapo ni hatari hapo mashemeji. Nikwambia bwana kuwa makini sana na mashemeji. Wanaweza kuwa wanajua vitu vya mpenzi wako vingi sana, lakini ndo hivyo, wasikwambie. Kwa hiyo sasa na Lilian Mwasha alikuwa anafahamu vitu vya mke wa Masanja Mkandamizaji, si tu kufahamu bali pia na hata kushiriki katika kuvisovu na hata kushiriki katika kuvitengeneza, lakini ndo hivyo hakuweza kumwambia Masanja Mkandamizaji. Ndio maana mke wa katibu anakuambia hata day before huyo katibu kujinyonga, huyu mke wa Masanja pamoja na Lilian Mwasha walimfuata wakamwambia, bwana, hatutaki mahusiano yaendelee tena kati yako pamoja na mke wa Masanja. Huyo Lilian Mwasha alimkalisha chini katibu akawa anamwambia. Kwa maana yake ni mtu ambaye alikuwa anafahamu kabisa what is going on. Lakini pia Masanja Mkandamizaji akaposti tena hapa video nyingine ambayo inaonyesha matrekta haya yako shambani yanafanya kazi ya kilimo, na kuja na kusema kwamba nawakumbusha msisahau kufanya kazi, wenzenu tunajiandaa kupanda mpunga huku, kuweka emoji ya kucheka. Hashtag hii ni time ya kuvuruga. Unaona bwana. So Masanja Mkandamizaji anavyoonekana ni kuwa yani hata hana kabisa, hana tena hayo mambo. Lakini pia akaja tena akapost post nyingine anasema kwamba Mbeya please save the date. Tukio hili litaweka alama kwenye maisha yako. Na hapa ni kuhusiana tu na mambo yao ya kuhubiri na nini. Alafu akaja akasema see you there. Hashtag bado kidogo naachia comment. Kwamba naachia comment Insta ila Facebook sifungi. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.